BMW X3 mpya. Sijui Kibu ni tajiri sana. Kibu
Sio ndo sehemu ya usajili.
sijui Kibu ni tajiri mno. Nchi hii ukitoa tajiri namba 1 Mohamed Dewji, anaweza akaja Kibu Dennis. Kwa hiyo ana uwezo wa kumiliki gari ya aina yeyote. Mmemwona wapi?
Mtaani. Tumepishana naye leo.
Anaendesha namna hii. Alhamdulillah. Na hiyo ndio Simba Sports Club. Ukitaka kuendelea kuendesha IST, baki katika timu zako. Lakini ukitaka kuendesha magari ya kifahari mjini hapa Tanzania ikuheshimu, njoo Simba Sports Club.
Ahmed, swali la mwisho. Kuna story
Na mimi nakupa kazi, fanya tathmini, ni wachezaji wa timu gani wanamiliki magari makali Tanzania hii. Fanya tathmini, ndio utakuja kuona tofauti ya Simba Sports Club na vilabu vingine. Kuna wachezaji wanatumia school bus hapa. Timu kubwa
ligi kuu hapa
wanatumia school bus. Wamepewa kavits kamoja, mnaambiwa nyinyi si mnaongea Kifaransa, mtakuwa mnapitiana kwenye hichi kidude. Wanakaa wanajazana hivi. Lakini Simba
Tanzania hii
Dar es Salaam, Tanzania si mbali. Hapa hapa Dar es Salaam. Mkipewa sana mmepewa Noah ya mwaka 2002. Lakini Simba Sports Club, my brother, wape mimi. Hii sio masiara. Walimfuata, tunakutaka tukusajilie. Kibu akasema sawa. Ukibandika picha mimi napata kitu gani? Unajua tuumize roho. Alafu najua wewe Kibu mchezaji mzuri. Alafu inakuwaje? Yaani mimi napata nini? Akaona wana maneno mengi. Akawaambia very simple mathematics. Lile jengo lenu la pale Bwawani, hata kama linajaa maji it's fine. Nyie uzeni lile jengo au nipeni hati ya lile jengo, mimi niwe mmiliki, ndio nitakuja kwenye klabu yenu. Hawajarudi mpaka leo. Wewe ushasikia tena stori za kubandika bango la mchezaji? Zimekufa kifo cha kawaida. Hawazungumzi tena. Kibu kawayeyuka. Huwezi kumsajili mchezaji anayetakiwa na Simba wewe. Yaani sisi tunamtaka mchezaji, wewe uje na shilingi mia mia zako umchukue huyo mchezaji. Dunia igeuke. Haiwezekani. Haiwezekani lama. Hii Simba sio ya kawaida. Najua sisi tumetetereka kidogo hapa kwa miaka hivi karibuni, miaka mitatu hii. Lakini vitu vingi vya msingi vimebaki pale pale. Sisi kama Simba, status yetu ya ndani imebaki vile vile. Wachezaji wanapata stahiki zao mara 10,000 ya wachezaji waliopo katika timu nyingine. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mtu asije akachukulia, na mpaka sasa hajasaini mkataba.
Aziz Ki.
Yes. Mpaka sasa hajasaini mkataba na amegoma kusaini mkataba. Simba Sports Club tunaanza kumtazama kwa jicho la uchu.
Kwa mnapeleka ofa au mmeshazungumza naye?
Ni free agent, unaokota tu wa. Faisal ndio bado ana mkataba na timu yake.